Tumbaku wa leseni zinapotoka ni lazima achukue tumbaku ndani ya siku 14 ndipo aweze kulipa. Sasa kwenye vyama ni lazima tumbaku zipimwe na ni kweli lazima zibebwe, aondoke nazo akauze. Hicho kipindi cha siku 14 au ameshalipa vyama, ambapo na mwananchi atapata fedha zake kupitia kwenye chama. Sasa kampuni hii imepima karibia kilo 800,000 ambazo baadhi yake zimechukuliwa tayari ziko kwenye mauzo kwenye ghala lake. Sasa chache zilizobakia tuzizuie baada ya kuona zile zilizochukua mwanzo hazijalipwa. Kwa hiyo zilizobaki kwenye vyama tumeruhusu sasa ziuzwe kwenye kampuni nyingine, ambapo ule mkataba wa Mogri na vyama umevunjwa na kampuni nyingine tumeenda kuitambulisha ambayo ni Premium aweze kuchukua zile tumbaku zilizobakia. Na malori mawili mpaka sasa yako kituo cha polisi hapo, tumeyakamata usiku saa 3 saa 4 hivi yakitoa tumbaku Mbeya yanapeleka Tabora, zile zile ambazo zilikopwa kwa wakulima ambazo hazijalipwa mpaka sasa. Sasa swala lenyewe likoje sasa kuhusiana na malipo? Ni kwamba yule Mogri ameshindwa kupata soko la tumbaku kama alivyoahidiwa na wanunuzi wake. Kati ya tumbaku zile alizozibeba ni chache tu ambazo ameziuza, zingine zote ziko kwenye ghala pale Mbeya, na maghala yale Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyatembelea. Kwa hiyo swala kiserikali linafanyika vizuri na linasimamiwa vizuri.
Nzuri ya ufafanuzi kutoka kwa mzee wangu Mzee Mwinuka, kwa maana ya serikali namna ambavyo imejipanga. Nilikuwa nataka kuongezea ushauri kwa upande wa serikali, kitu ambacho tulikuwa tunatamani kuona kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa biashara hii ya zao la tumbaku ni biashara kama biashara zingine. Tulingelipenda kuona jitihada na zile initiatives zote ambazo serikali inachukua ziwe kama kwenye maeneo mengine ya mazao ya biashara kama ilivyo kwenye korosho na maeneo mengine. Kwa huku kwetu sisi tunapozungumza tumbaku, wenzetu hawa wanazungumza kwa upole, ni karibu kila kitu kule kuhusiana na maisha yao. Tumbaku inabeba nafasi kubwa sana. Ombi nilikuwa nadhani hawa wanunuzi hawa wa tumbaku ifike pahala tupate mwanya, serikali iwapate wengi waje, kati yao wengi tuchague huyu anaweza tukafanya naye kazi, kwa sababu ninachokiona hapa, pamoja na yote, anakuja mnunuzi tayari kashasajiliwa kwamba huyo ndio atayenunua tumbaku zenu, whether mnataka kufanya naye biashara au hamtaki, hilo sasa linakuwa halipo. Hili pia kwenye tumbaku is not fair. Hawa kama wafanyabiashara wengine wapewe fursa ya kuchagua nani wanataka kufanya naye biashara. Serikali tuangalie kwenye hilo, na sisi sasa at least tunaweza kuanza kuondokana na matatizo haya mengine, kwa sababu inakuja mnunuzi analetwa tu mmoja, whether mnataka hamtaki, ana changamoto gani hizo, sasa hamna namna tena, inabidi mkabiliane nazo. Hili sio zuri kwenye sekta ya kilimo na hususan kwenye zao la tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana kwa serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili libadilike, na uwezo serikali yetu tiifu na sikivu inao. Kwa hiyo ningeomba na kiongozi hapa wa idara yupo, nadhani naye ana namna ya kuchip haya kwenye wizara husika ili kuona namna gani tunaweza kutatua kilio cha tumbaku. Kimekuwa cha muda mrefu sana, na wakati mwingine tunafika pahala tunachoka kuzungumza undani. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo hapa wakati wa kuhitimisha mkuu wetu wa idara amelisema, ningeomba nalo kuzungumza kidogo kwa ufupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo na hii ni kote hata kwa wananchi, ile kero serikali inaitambua, na hapa amezungumza, serikali inafahamu hizi changamoto ambazo zimekuwa addressed hapa leo kwenye hichi kikao. Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi tu serikali kuzitambua. Sisi leo hapa tulikuwa tunatamani tusikie mikakati ya kuondokana na tatizo hili. Hapa tunaelezwa tu kwamba serikali inalitambua, so what? Yaani sawa, serikali inalitambua, alafu kwa ndo tuende huko kwa wananchi tukawaambie hili jambo serikali inalitambua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili haliko sawa. Hebu tufike pahala, pamoja na kwamba serikali inatambua, tunapokuja kwenye vikao kama hivi tusilete taarifa hiyo kwamba jamani, wananchi, viongozi, tuwe wasubirifu kwamba jambo hili serikali inalitambua. Hapana, nadhani haikamilishi kile kilio na kiu tuliyokuwa nayo. Ni vizuri tuambiwe kwamba kuna serikali inatambua na katika hili inachukua hatua zifuatazo, kama ni Hizi na hizi na hizi, kwa hiyo tunaomba muwe wasubirivu. Tutakuwa sasa tukisubiria hizo hatua. Sasa hapa tunasubiri, lakini hakuna tunachosubiri, maana serikali inalitambua tu, yaani kulitambua tu haitoshi.
Kumbuka hawa wakulima tayari waliingia mkataba na taasisi za kibenki, tayari waliliwa hasara, lakini leo tena Mo Green tena anatuletea zile zile sintofahamu. Nilikuwa najaribu kushauri walau halmashauri itafute mbinu hata kuweka mikataba, hata kama wamewekewa na halmashauri na serikali kuu, basi hata huku waone namna gani wanawabana hawa ili waweze kutimiza kiu ya hawa wananchi wanaolima tumbaku.